Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ndugu waandishi wa habari, habari za asubuhi. Kwanza nawashukuru sana kwa kuitikia wito. Mbele yenu ni mimi Basila Mwanukuzi na wajumbe wengine wa kamati ya Miss Tanzania, New Miss Tanzania. Kama ambavyo mmefahamu kwamba mashindano ya Miss Tanzania sasa hivi yanaandaliwa na kampuni mpya inaitwa The Look Company Limited, ambayo mimi ndio mkurugenzi. Ni former Miss Tanzania 98, wengi wanafahamu, lakini pia ni mkurugenzi wa The Look Company Limited, ambapo tumechukua jukumu kutoka kwa Lino International Agency, Uncle Hashim Lundenga, mapema mwaka huu la kuandaa na kuyafufua mashindano ya Miss Tanzania. Pia wengi mtakuwa mnafahamu kwamba tulizindua April rasmi mashindano ya Miss Tanzania, na mgeni rasmi alikuwa ni Waziri wa Habari, Tamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Harrison Mwakyembe, ambaye yeye na wizara yake na baraza ndio walikuwa waliyasimamisha mashindano kutokana na changamoto ambazo wote tunazielewa zilizokuwa zinatokea huko nyuma. Kwa hiyo sisi kama waandaaji wapya tulizindua rasmi April, na baada ya hapo tukaendesha semina ya mawakala ambao waliomba mawakala wapya nchi nzima kuwaeleza matarajio na nini Watanzania wanatarajia katika mashindano ya Miss Tanzania. Tunaelewa mashindano ya Miss Tanzania yamekuwa mioyoni mwa watu toka alivyoanza 94, lakini wengi walikuwa disappointed na mambo ambayo yalikuwa yanatokea hapo katikati. Kwa hiyo sisi ni kama tunaanza upya. Tumeyakuta katika changamoto. Yalikuwa yamefungiwa, yakafufuliwa na bado yakawa na changamoto. Kwa hiyo sisi ni kama tunaanza upya. Na tunamshukuru Mungu tumeanza vizuri sana. Tumepata warembo wenye ubora sana kwa sababu na wao walikuwa wanatamani sana kushiriki, lakini yakawa yamezuiwa, lakini pia yakawa kwenye changamoto, wakawa walikosa imani. Lakini baada ya kuona kwamba anayoendesha kwanza ni mwanamke, lakini pia alikuwa Miss Tanzania, changamoto za kutopata zawadi anazijua na anazielewa machungu yake, wamejenga imani na wazazi wengi walikuwa wanatupigia simu kuruhusu watoto wao washiriki mashindano ya Miss Tanzania. Kwa hiyo walianza katika ngazi za mikoa, wakafanya mashindano, wakaja kwenye ngazi ya kanda, wakafanya mashindano, tukapata washindi, ambapo mimi pia nilihusika katika kutembea kanda karibia zote kusimamia mashindano, na tukapata warembo wapatao 20 ambao hivi tunavyozungumza wako kambini, wameingia tarehe 25 na wanasubiri tarehe 8 ya mwezi Septemba kuweza kuchuana na kupata mshindi mmoja ambaye atatoa taji la Miss Tanzania 2018, lakini pia ndo atapeperusha bendera ya Tanzania katika mashindano ya dunia ya Miss World ambayo pia yanatarajia kufanyika Disemba mwaka huu nchini China. Kwa hiyo tumewaita ndugu waandishi wa habari na wadau wa michezo, wadau wa sanaa, hususan mashindano ya Miss Tanzania ambayo sasa hivi Watanzania wana matarajio makubwa sana kwa kuona utofauti na kutaka kujua yanaendeleaje na mambo kama hayo. Kimsingi pia leo tutaonyesha crown kwenu waandishi wa habari ambalo atalivaa mrembo wetu kama kulizindua, ambalo ni liko hapa, ikifika muda mwafaka tutalitoa. Kwa hiyo nitaka niseme hayo machache na tunakaribisha maswali. Hili ndo crown. Ndo crown atakalovaa mrembo wetu.
Inuka ngeni.
Hivi hivi wanaliona, nikiinuka mimi mrefu sana. Crown atakalovaa mrembo wetu siku ya